Naomi, si unakaa fiti.
Nakaanga poa siku hizi. Ni haka nimetaki ni juu ya kukutaki.
Sasa mimi mwenyewe tamani kutaki niyo ndio kitu sijai achieve.
Huwezi achieve. Hizo ni vitu labda wewe sio kutaki.
Naona siwezi, si unajua tu.
Wewe huwezi taki, si ndio?
Ah, siwezi.
Wacha sisi tutaki, tutakuwa tunatuangalia tukitaki.
Na but ni job gani sasa unafanya inafanya unakaa fiti hivi una glow online?
Sasa nafanya online, na mimi nafanya online. Nafanya online. Watu wa online sinajua wanasema tu online, lakini huwezi jua kitu mtu anafanya.
Bado mnafanya nini online au unauza maji?
Online achana nayo. Sasa mimi naye nimekuja kukutafuta.
Eh,
He, nimesikia job opportunity nikasema we najua mtu. Ni Mungu wa Yakobo.
ni msoo.
Sasa mimi najua sasa unajua mimi siwezi kuacha nyuma.
Hebu niambie kitu bana, mimi nasikia kana ungua.
Wacha nitoe machaine usidhani kama nadanganya.
Mwenye nataka ni I want to see it in your eyes.
Na hii ujue inakuanga ya dentist, si ati ni ya kuvaa tu juu ya jua. Inakuanga ya dentist.
Sawa.
Sasa natafuta vixen.
Vixen.
Video vixen.
Video Vixen wa ngoma gani? Za gospel.
Video vixen ni gengeton.
Gengeton.
Ni gengeton.
Huyu ni msanii mgani?
Wewe sasa wacha msikilize msanii, uliza ngoma inaimbwaje.
Inaimbwaje?
Nitakuguzia stanza ya kwanza.
Mhm.
Nikiwa nawe nala nanywa, nikiwa nawe nala na... Basi unaona unashika.
Itaingiana?
Hiyo itaingiana sana.
Ehe.
Sasa msanii ndio nitakwambia baadaye. Anaitwa Odi wa Kino.
Odi wake no.
Odi wa Kino ametoa ngoma.
Nimemsikia akikuja nimetamani.
Umetamani sana? Sasa hiyo ndio tunakuja kuuliza job opportunities za Vixen.
Unadhani inaweza make?
Utamake. Ukiona nisha kuconsider uje utamake. Utamake. Sasa
But then nimesikia kuna fununu, nimesikia siku hizi wanatakanga natural macellulite vile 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 iko hizo vitu za filters watu wanaachana nazo.
wanataka natural beauty, wanataka natural, wanataka, hawataki filters, lakini nataka kukupe briefing kitu wanahitaji.
Nini?
Mtu anaweza dance the whole day. Unaweza dance the whole day, kuna scene ya kuingia kwa swimming pool.
Hata nikuulize, hata Daudi alidance the whole day. Na huo ndo mtu ako na record ya kudance kushinda kila mtu.
Yule nguo zake ni kutoka zilitoka. Wewe uzuri utambue utoe.
Ai, lakini the whole day.
Unafaa kudance the whole day like for 24 hours na hakuna kupumzika. Hiyo ni requirement number one. So ujue kama hiyo utaweza, ukiweza hiyo tuna tick, tunaenda number two.
Kwa nini suicide mission?
Requirement number two, kuna scene ya swimming pool. Swimming pool watu wanataka wana dive kutoka kitu third floor una dive kwa swimming pool.
Ai, hiyo ni video mnashoot ama ni mnashoot watu wakikufa? Ai, hapana, nyinyi mko na nia mzuri.
Sasa unajua sasa ukishaanza kule wana procedures unaanza kuongea vibaya.
Hebu niambie number 3.
Number 2, wacha tuongelee number 2 kwanza. Sasa kama unaweza dive hiyo itakusaidia sana. Sasa unaweza dive?
Me I can only dive into conclusions.
Ah, huwezi dive? Ah, wewe ni kama unapoteza kazi. Number 3, watu wanalipwa 300.
300.
300 ndio watu wanalipwa. Juu ni project, juu hiyo project haina budget.
$300.
300 Kenya shillings.
Ai, hapana, hizo mimi sasa niende nifanye mazero budget.
Usianze kukataa pesa. Umeonekana umeweza kupata pesa hadi unakataa pesa.
Ai, hapana.
Wewe unaona vile unakaa poa?
Mimi nakaa poa, mimi nakaa poa.
Wewe nita insist.
Imagine mimi nikienda pale na represent vixens wangapi?
Mimi nita insist tukae na msanii, uko hapa kando ya msanii.
Watatu. Hiyo ni hiyo. Acheki. Mimi na represent vixen wangapi?
Watatu.
Watatu. Halafu unataka kunipa hizo tatu, si ati.
So tukufikishie 350.
Ati 50 ni mbaya bana. Nipigieni hesabu za watu watatu.
400 mwisho.
Na mnajua mimi nikikaa chakula lazima ikuje fiti.
Na wewe tukifikisha 500 na wewe ufanye procedure zote.
500 ni ndogo.
Ya kudive ndio naona kama utalemewa. Ya kudive uko sure utaingia kwa maji, utakonga maji vizuri.
Ai, maji ya mimi by my days sipendi maji.
Sasa kama huta dive basi tufanye tu 300. Sisi tumetoa procedure moja.
Na sisi nimekwambia mimi na represent vixens watatu.
Na sasa si watakuwa. Kwani sasa una represent watu wako?
Hapana, hizi sisi ma heavy duty hatukuangi common na pia tuna working na budget.
Mbona represent watu hawako? Oh, hiyo basi haina budget, basi you are the wrong audience.
Wewe umejua vile kina Drake wamekuwa wakinitafuta?
Sasa Drake anakutafuta wapi Facebook?
Hapana, wanataka nikuwe vixen alafu hapo unakuja kuniambia vitu za 300. Ama ona niona tu hivi unaona siwezi.
Oi. Sasa Drake kali, Drake hata wewe kwani mnaweza tafutana? Ufanya kazi za nyumbani kwanza, fanya local talent.
Ah!
Fanya local talent kwanza. Ama unaona semaje?
Hapana, mimi naanza na international. Ndio nione tu mko serious. Bei ya mwisho ni ngapi?
Bei ya mwisho nimekwambia ni 350.
Sifikisha hata ka so 4.
350 bana, unajua sasa ya kudive uta dive, so tufanye tu 350.
So 4 mimi niko sawa.
So ina mwisho basi. 400 mwisho na unajua hiyo hakuna ya kutoa.
Okay, ni pesa yangu pia nikipenda itoke ama itatoka.
400 mwisho. Location ndio sijakwambia. Location ni Limuru.
Ai.
Timboroa, pale pale Timboroa.
Ai.
Timboroa Limuru, na unajua huko sasa ni winter. Ukifika huko unajua huko ni freezing point. Na hakuna lunch. Lunch mtu anajisimamia, either ubebe take away ama ujisimamie tu ununue soda na mkate kivyako.
Hii ni kazi ama ni vita ninaenda, lakini acha nijaribu.
Enda tu jaribu, unajua huwezi jua, you don't know who is watching.
Oh.
Huwezi jua kama Drake ana watch.
Si ndio?
Drake ananijua. Hata alikuwa na namba zake.
Jipange, jipange hiyo siku na ujue pia costume ni utatafuta. Kwanza haka kanaweza toka vizuri sana.
Eh.
Haka ukipunguza nguo za chini haka kataleta vizuri sana. Si ndio? Kataleta. Jipange, jipange na hiyo siku ni Saturday, uko na siku 2.
Wacha anakupigia.
Na nywele ubomoe. Nywele ubomoe ushuke lines mzuri.
Budget ni yangu bali ya nywele bado.
Ya budget ni yako. Jina mkisema hakuna kazi. Sasa hiyo ni 400, 400 mtu amekula hivyo. Na serikali mnasema haipei watu kazi.